Agizo hilo la serikali limetolewa na naibu huyo waziri wa ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, Mheshimiwa Luhaga Mpina, muda mfupi baada ya kushiriki zoezi la upandaji miti katika mtaa wa Madale, manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam, ambapo amesema ni vema watendaji wote wa ngazi ya mtaa wakaanza kutia agizo hilo bila shuruti.
Ninavyoona kwa kweli trend inaenda vizuri na matarajio yangu ni kwamba tutavunja rekodi mwaka huu katika zoezi zima la upandaji miti, kwa sababu tunaona nguvu kubwa ya wananchi wanavyojitolea, lakini na sisi viongozi kama mnavyoona hatulali usiku na mchana. Mpaka sasa hivi tunasema hata kama mvua ingenyesha mpaka kesho, lakini zoezi zima linafanyika.
Viongozi wa mtaa huo wamemhakikishia naibu huyo waziri kuwa ndani ya miaka 2 ijayo watahakikisha wanaotesha miti zaidi ya 100,000, ambapo pia waziri huyo ameunga mkono kwa kuchangia shilingi milioni 1 kwa ajili ya kununua miti hiyo.
Na kwa kuanzia tulianza na uchongaji wa barabara 43 katika hali ya kuziainisha kwa kutumia buldoza, ikiwemo hii ambayo shughuli za upandaji miti zinazinduliwa leo hii.
Kusema kweli ni kwa sababu hali ya mazingira kama unavyojua imebadilika, na ukiangalia sana mazingira yetu yameharibika, na sababu kubwa mojawapo ni kutokana na shughuli za kibinadamu. Hapa Dar es Salaam kuna magari mengi yanazalisha moshi unaitwa ukaa. Ule ukaa ule, moshi wa ukaa ule ni carbon dioxide ambayo ni sumu. Sasa ukipanda miti kimsingi ni kwamba miti inakuwa mingi inanyonya ile hali ya hewa ya ukaa na kutuachia oksijeni ambayo tunahitaji sana.
Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.